Baadhi ya viongozi wanawake nchini wamemkashifu jamaa ambaye amemkosea heshima mamake Rais Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta, kwa kumtusi kwenye kanda ya video iliyosambazwa mtandaoni. Wakiongozwa na gavana wa Nairobi Ann Kananu, mwakilishi wa kike Nairobi Esther Passaris na naibu waziri masuala ya jinsia Rachel Shebesh. Wanawake hao walifanya maandamano ya amani jijini Nairobi wakisema mtu huyo kwa jina Cosmo Choy anayedaiwa kuwa mshirika wa naibu rais William Ruto achukuliwe hatua kali za kisheria. Matamshi ya mtu huyo dhidi ya Mama Ngina Kenyatta yamewakera Wakenya wengi ambao wameelezea ghadhabu yao kwenye mitandao ya kijamii.
We said categorically as a ministry, if you want to compete fairly as men with women, deal with the ideas, not the sexuality of a woman.
Yes.
And the epitome of it has become the abuse of Mama Ngina Kenyatta.
Yes.
We are repeating as a ministry, our competitors, you will never hear us, even ever dream of us or our supporters abusing the mother of William Ruto, the wife of William Ruto, the children, daughters of William Ruto.
Yes.
We are only asking for him to ask his supporters to keep away from Mama Ngina Kenyatta.
Yes.
Na mimi nimwambie Deputy President, tunakuheshimu sana. Sisi kama wamama hatujakutusi.
Yes.
Mbona nyinyi mnatutusi? Na tukwambie mambo ya Mama Ngina Kenyatta, ondokea tafadhali.
That the said Cosmos accepts liability and pulls down the video issues a written apology and takes responsibility for his utterances. That the office of the Deputy President and party leader of UDA takes responsibility for the utterances made by his diaspora appointment, Cosmos Choy. That the UDA party takes responsibility of the utterances made by their aspirant and diaspora mobilizer, Cosmos Choy.